Innahu huwa as-sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alladhi faqa an-nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami, amma ba'du. Ndugu watazamaji wa Dodoma TV, leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena katika kipindi chetu kitukufu, na leo tumebahatika leo siku ya leo kutembelewa na mwalimu wetu Sheikh Ansar Hussein ambaye ndio atakuwa mwakilishaji wa maudhui ya leo inayosema maudhui yetu, yani mada yetu ni yapi makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kupelekwa Isra na Mi'raj. Kwa hivyo kila mmoja akae makini kusikiliza mpaka itakapoisha maudhui yetu, na kama kuna mtu ana ujumbe mfupi basi atautuma, kuna namba hapo inapita na tunaweza kusoma ujumbe wake au suali atakaloliuliza linalohusiana na kisa cha Isra wal Mi'raj. Ustazi Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika kipindi chetu. Basi uzungumze na watazamaji wetu kuhusiana na maudhui hii, ni yapi malengo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kupelekwa Isra na Mi'raj. Tafadhal.
Asante sana ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalam ala sayyidil akwani sayyidil insi wal jan Muhammad ibn Abdillah
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwanana fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoarifisha ndugu yangu Sheikh Amir kwamba kwa jina naitwa Answari Hussein Idi, tuko hapa mjini Dodoma tukifanya harakati mbalimbali za dini kwa ajili watu wafahamu maisha yanayotakiwa waishi katika huu mgongo wa ardhi, na ili waje wapate faida endapo wameitumia fursa hii ya maisha ya dunia vizuri, wapate faida katika maisha ya akhera kuanzia barzakhi mpaka kufufuliwa. Shortcut na ikhtisari ya mada yetu imekwisha tangulia kusemwa kwamba twapenda tuzungumzie malengo ya Israi na Miraj. Ni yapi malengo na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na safari ya Miraj?
Sallallahu alayhi wasallam.
Isra ni kutoka katika mji wa Maka pale Haram kwenda katika nchi ya Palestina katika msikiti wa Baitul Maqdis. Hii ndio inaitwa Isra. Na Miraj ni kuanzia safari ile ya Mtume sasa akianzia pale Baitul Maqdis kwenda mbinguni. Hiyo ndio inaitwa Isra. Sasa makusudio yalikuwa ni nini? Makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika Isra na Miraj, yanaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Israi aya namba 1, anaposema Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah anaeleza, anasema utukufu ni wa yule ambaye amempeleka mja wake. Yani sura yenyewe na aya yenyewe inaanza kwanza kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunapaswa kujua kwamba hili suala litakaloelezwa ambalo ni la Israi na Miraji na faida yake na malengo yake, tuelewe kwamba tumtakase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili lipo katika uwezo wa yule ambaye ni muumba wa vyote. Kwa hiyo isije katokea wewe utakuwa labda na shaka, utaingiza mashaka katika swala hili litakaloelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanzo kabisa wa hii sura na mwanzo wa aya, Allah ameanza na kujitakasa. Subhanalladhi, utakatifu ni wa yule ambaye asra, amempeleka biabdihi, mja wake, lailan, usiku. Na Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, tukigusa kidogo katika ile masala ya fani ili tuweze kuelewana, maana Qur'ani bila kupita fani unaweza usielewe makusudio ni yapi. Kwanza, baada ya kuleta masdari ambayo ni mutlaq, halafu ikaja ismul mausuli alladhi, ambayo ismul mausuli hii ni maarifa, inaashiria kwamba huyo anayeelezwa hapa kumpeleka mja wake ni maarifa. Kwa hiyo haina haja kumwarifisha maarifa. Wataalamu wa nahwu wanasema taarifu lmaarifati abath, kumwarifisha yule maarifa ni kucheza, huo ni mchezo. Kwa hiyo ndio maana Allah hakutajwa jina lake kwa sababu yeye ni araful maarif, yeye ndo mwenye kujulikanwa zaidi katika wale wanaojulikana. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kwa kupitia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ondoa wasiwasi kwamba suala la Isra na Miraj lilikuwa katika uwezo wa yule ambaye ni araful maarif, yani anajulikana kuliko wale wenye kujulikana, kwa sababu fi kulli shay'in ayatun min ayati llah, katika kila kitu kuna alama katika alama za Allah, yani alama ya kumjulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yule mshairi alisema kaifa yusal ilahu, viti anaasiwa Allah, wa fi kulli shay'in, na katika kila kitu lahu ayatun, ndani mwake kuna nini? Kuna alama tadullu ala annahu wahidun, alama hiyo ikijulisha kuwa yeye Allah ni mmoja wa pekee. Kwa hiyo suala hili la Isra na Miraj limefanywa, ambalo ni suala zito, limefanywa na yule ambaye anajulikanwa kuliko wale wenye kujulikana. Kwa anasema subhana alladhi, utakatifu ni wa yule ambaye asra, amempeleka biabdihi, mja wake. Na asra ni katika filu ambayo ni mutaaddi, yahitaji mafuulu. Sasa mafuulu wake ambaye ni abdi abdihi akaletewa harfu ya jarri kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutilia mkazo. Kwa hiyo hii albao harfu jari hapa itakuwa kwa maana ya taakidi, haitokuwa zaid. Lianna baadhi alulama, kwa sababu baadhi ya wanazuoni yunkiruna, wanapinga an nusamia shay'an min alqur'ani zaida, kukiita kitu katika Qur'ani cha ziada. Qur'ani haina ziada, bali Qur'ani yote ina faida, hakuna kitu kilichozidi. Kwa hiyo hii albau harfu jarri bimaana taakidi, ikiwa na maana ya kutilia mkazo. Kwa hiyo huyu biabdihi ndo mafuulu wa nani? Ndo atakuwa mafuulu wa asra. Kwa hiyo utakatifu ni wa yule ambaye amempeleka mja wake lailan, usiku. Na usiku umekuja nakira, haujaja kimaarifa, yaonesha ni muda mchache sana aloutumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwenda safari yake ya Israi na Miraj, kwa sababu ni qit'atan min al-layli, ni kipande kidogo sana cha usiku alichokitumia kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema min almasjid alharam, amempeleka mja wake usiku kutoka msikiti wa Haram ila almasjid alaqsa, kwenda katika msikiti wa Aqsa. Msikiti wa Aqsa ni ule msikiti ulioko katika nchi ya Palestina ambao unajulikana kama msikiti wa nini? Baitul Maqdis. Ndipo alipopelekwa. Yalijiri yaliyojiri pale katika ule msikiti mengi sana, miongoni mwayo hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinaonyesha kwamba walikusanywa mitume katika nyumba ile, na baada ya kukusanywa fakanu yantadhiruna, wakawa wanasubiria imamahum, wanamsubiria imamu wao, man ya ummuhum, ni nani atakaye waongoza wao ala sala, katika swala allati, swala ambayo qasadu, walikuwa wameikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fiula, ayusallau kuiswali. Sasa walipokuwa wanasubiriana ni nani atakuwa imamu wao katika ile swala watakayoswali, fa akhadha Jibrilu alayhi salam biyadi nabii sallallahu alayhi wasallama faqaddamahu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Jibrilu alayhi salam alimshika mkono Mtume sallallahu alayhi wasallama akamtanguliza. Fasalla bihim, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaswalisha rakataini, rakaa mbili. Ndo yale tunayosema sasa katika kitabu chetu cha Barzanji ya Imama Rusul, ewe imamu wa mitume. Wapi? Fi Baitul Maqdis, katika Baitul Maqdis. Salla bihim sallallahu alayhi wasallam, aliwaswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallama birakataini, kwa rakaa mbili. Fashara baada sala, sasa akaingia baada ya swala, kullu nabii, kila mtume min al-anbiya, katika mitume wa anbiya, katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia kufanyaje? Yamdahu nafsahu, akijisifu. Maneno alokuja kuzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya mitume wote kujisifu, miongoni mwa yale maneno alisema, ana sayyidu waladi Adama wala fakhar, mimi ni kiongozi wa watoto wa Adam, hakuna fahari iliyokuwa kubwa kama hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Au nasema hayo si kwa kujifaharisha, wa innama atahaddathu bi ni'matillahi alayya, na si vinginevyo nalisema hilo kwa kuizungumzia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iliyoko kwangu mimi kutoka kwake. Anasema baada ya hapo kumtoa Masjid al-Haram kumpeleka Masjid al-Aqsa, alladhi, msikiti wa Aqsa ambao barakna haulahu, tumeubariki pembezoni mwake. Alulamau yaquluna lana, wanazuoni wanatuambia sisi, yani ile ardhi imebarikiwa kwa kuwa na miti pembezoni mwake. Miti yenyewe ni ashjaru thimari, ni miti ya matunda. Pembezoni mwake pamebarikiwa kwa kuwa na miti ya matunda ambayo watu wanakula. Na hapa Qur'ani inatufunza na inatuelimisha kwamba tufahamu hunaka ashyaun, kuna vitu barakaha Allahu subhanahu wa ta'ala, amevibariki Allah tabaraka wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fiula ameumba viumbe wote, na katika hao viumbe wapo ambao wamechaguliwa na Allah wakabarikiwa.
Inna Allaha yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, Allah anaumba anachotaka na anachagua. Bimaana annahu yufadhilu man yasha, anamfadhilisha anayemtaka. Mitume wenyewe wamefadhilishwa na Allah jalla jalaluhu wa taala fi ula, na wao kwa wao pia Allah akawafanya wengine wako juu kuliko wengine. Ndio pale ukisoma katika Suratul Baqara Allah anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, hao ni mitume tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, yani kuliko wengine. Kwa hiyo mitume wanatofautiana katika nini? Katika ubora na katika daraja. Allah amefanya hilo. Kwa hiyo tusio tunapinga suala la uwepo wa baraka za Allah tabaraka wa taala katika viumbe vyake. Na miongoni mwa viumbe ambao wamepewa baraka na Allah jalla jalaluhu wa taala fi ula ni Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ni kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walulamau yaquluna inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama khairu khalqillah, wanatuambia kwamba wanazuoni Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mbora wa viumbe kuliko viumbe wote, yeye ni bora kuliko viumbe wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kama ni bora kuliko viumbe wote, basi tutambue Mtume ana baraka, na wale watakaosuhubiana na yeye mwenye baraka na wenyewe wanapata baraka, na kila ambaye atakuwa karibu na mtu ambaye ana baraka naye anazidi kupata baraka. Kwa hiyo ile baraka inaendelea kuenea mpaka inakuja kutufikia na sisi, na ndo hapa tunasikia kwamba kuna vijukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo vijukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wana baraka. Kwa hiyo tukaenda kwa masharifu kwa ajili tupate zile baraka zao, kuwa karibu nao, kufanya dua tukiwa pamoja na wao, tukitaka dua watufanyie. Basi jambo hilo mashaallah, kuna baraka, kuna wepesi sana wa kujibiwa na Allah jalla jalaluhu wa taala fi ula. Kwani kujibiwa unapoomba maombi kumwomba Allah kunakuwa haraka zaidi endapo upo katika nini? Upo katika sehemu iliyobarikiwa. Na hilo hakuna anayelipinga, ni asilimia 99 wanalikubali. Kwa nini? Kwa sababu swala yenyewe tumeambiwa ukiswalia katika Masjidil Haram, swala pale hailingani na swala zingine utakazoziswali nje ya msikiti ule. Na pia swala itakayoswaliwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina hailingani na utakayoswali katika misikiti mingine. Na pia Baitul Maqdis, swala inayoswaliwa katika masjidi Baitul Maqdis hailingani na swala inayoswaliwa katika misikiti mingine. Kwa hiyo masharifu wanazo baraka. Kwa hiyo tukifanyiwa dua na wao, basi zile dua zinakuwa ni mustajabu kwa haraka zaidi. Na pia misikiti ina baraka. Kama unavyoona Qur'ani ikithibitisha hilo, msikiti wa Aqsa umebarikiwa. Sasa Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, baada ya kuyasema hayo, sasa anaenda kwenye pointi. Sasa lengo la Isra na Miraj lilikuwa ni nini? Anaenda kugonga mahala husika penyewe panapotakiwa ili tupate majibu. Anasema linuriyahu, alamu lamu kai, au anasema lamu alaji, linuriyahu. Ndio maana imenasibishwa hii fi'lu mudhari. Linuriyahu, kwa ajili tumuoneshe, kwa ajili tumuoneshe huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, min ayatina, katika alama zetu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ameona mambo mengi. Ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara laqad raahu inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasaru wa ma tagha.
Allah Allah. Naam, naam. Ma yakhsha wama tagha. Allahu akbar.
Hii ni Qur'an. Kwa hiyo alichokiona Mtume sallallahu alayhi wasallam huko hakina mashaka. Alichooneshwa na Allah jalla jalaluhu wa taala fi ula hakina shaka ya aina yoyote, na atakayekuwa na shaka na hilo basi afikirie upya, so vizuri. Linuriyahu, ili tumuoneshe, min ayatina, katika alama zetu. Innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa samiu, ni mwenye kusikia, albasiru, ni mwenye kuona.
Na hapa kuna maneno ya ulama katika kutafsiri hii Qur'an na aya hii kwamba wanasema innahu alhahu huna yaudu ila Allah wa ba'dhuhum qalu yaudu ila rasul sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam,
Baadhi ya ulama wamesema hii hau hapa innahu inarudi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna wengine wa upande wa pili wakasema innahu hau hapa inarudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
wa Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Sasa kuna huwa samiul basir, hizi zitakuwaje? Huwa samiu, yani mwenye kusikia huyo mtume lile analoambiwa, lile analoambiwa ni mwenye kulisikia. Albasir, na ni mwenye kuona yale anayooneshewa na Allah tabaraka wa taala katika zile alama alizokuwa akioneshewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia aya sasa kwa ujumla, aya imekusanya kumtakasa Allah tabaraka wa taala na kumtukuza Allah tabaraka wa taala na pia kuonesha daraja kubwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
sallallahu alayhi wasallam.
Alivyoanza na subhana, tayari hapa tunatakaswa kwamba na tunatahadharishwa kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa anakwenda kuangalia sehemu anapoishi nani, anapoenda kuishi Mungu. Kwa nini?
Naam, naam.
Ndio maana aya imeanza na nini? Na utakatifu. Subhana ina maana inamtakasa Allah. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwamba labda kwa Mungu ndo huko juu ndipo anapoishi. Mungu haishi kwenye viumbe wake. Kwa nini? Kwa sababu kiumbe hawezi akawa na pawa ya kumbeba nani?
Allah subhanahu wa ta'ala
Muumba. Allah ametakasika na hayo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
kufuwan ahad,
Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametakasika na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu kuja kusema sijui anaenda kwa Allah kule juu, Mungu ndo anaishi huko juu, Allah hana sehemu. Kwa nini? Kwa sababu khaliqul makani la yahtaju ila al-makani, muumba wa sehemu hahitaji sehemu. Khaliquz zaman la yahtaju ila zaman, muumba wa muda hahitaji muda bwana.
la yahtaju ila zaman.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama hakwenda kwa lengo la kwenda kumuona Mungu kwamba yuko sehemu ya juu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapana, alicho akiendea ni kwenda kuoneshwa alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu,
Na sisi ahlu sunnati wal jamaa ambao ni Ashaira na Maturidia, na mtu anaposikia ahlu sunnati wal jamaa ni akina nani, inatakiwa awe makini. Zama hizi vikundi vingi vinajiita ahlu sunnati wal jamaa, wakati zile itikadi zao na mifumo yao ya aqida si ya ahlu sunnati wal jamaa.
naam,
Unaona, ahlu sunnati wal jamaa ni akina nani na itikadi yao ndio hii ya kumtakasa Mungu na nini na sehemu na zama.
subhanahu wa ta'ala.
Ahlu sunnati wal jamaa ni wale ambao wako katika aqida ya Abul Hasan al-Ash'ari na Abu Mansur al-Maturidi, ambao wanaitwa Ashaira na Maturidia. Hawa ndo ahlu sunnati wal jamaa. Unaona eh? Na baadhi ya fudhala katika Hanabila na baadhi ya Hanabila. Kwa hiyo yule atakayepita aqida ya tanzihi, aqida ya kumtakasa Allah, kumwepusha na viumbe, kumwepusha na sehemu, kumwepusha na muda, huyu ndiye atakayekuwa katika nini? Katika ahlu sunnati wal jamaa. Ama yule atakayesema kwamba yeye itikadi yake, aqida yake ni kumchanganya Mungu na viumbe alivyoviumba, kusema Mungu yuko mbinguni, Mungu yuko juu ya arshi, Mungu anashuka katika mbingu ya kwanza ya dunia, anakuja kunadi nani ananitaka msamani msamehe, huyu hatokuwa katika aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, kwani aqida ya ahlu sunnati wal jamaa yunazihuna Allah tabaraka wa taala, wanamtakasa Allah subhanahu wa taala anil makani, kumwepusha na sehemu, wa anil zamani, na kumwepusha na zama, wa an mushabahati alakwani, na kufanana na viumbe. Kwa hiyo mtu akiwa anahitaji kuwa katika aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, basi ahakikishe kwamba yeye hamfananishi Mwenyezi Mungu na viumbe, wala hamshushi Mwenyezi Mungu kumwingiza kwenye viumbe alivyoviumba.
Kama hakufanya hivyo, basi huyo atakuwa si katika ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tufahamu kwamba lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpeleka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Israi nzuri na katika miraji nzuri, safari iliyosheheni kujawa na Jibril na Mikail na Israfil, basi malengo yalikuwa ni kwenda kuona alama katika alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayakuwa ni malengo ya kwenda eti kwa Mungu huko juu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huko kwa Mungu huko juu wapi? Mbona wakati mwingine mtu akifa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake ni wenye kurejea.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Sasa maiti anazikwa wapi?
Chini chini
Anazikwa chini ya ardhi, lakini tunasema karejea kwa nani?
kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini maana ya kusema kwe amerejea kwa Allah? Kama ingekuwa kwa Allah ni huko juu, basi hao maiti wangepelekwa huko juu, lakini hata viwiliwili vya anbiya wako chini, haviko juu. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba Mungu hana sehemu. Kwa hiyo huyu mja aliyekufa akazikwa chini hana tofauti na yule alonyanyuliwa akapelekwa juu. Hizo zote ni sehemu, ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yawezekana hata aliyeko chini akawa ni bora kuliko aliyoko wapi? Aliyoko juu. Kivipi? Haya maneno tuyaweke vizuri. Ni kwamba viwiliwili vya anbiya viko wapi?
Ardhi
Viko chini. Al-anbiya'u dufinu fil ard, mitume wamezikwa ardhini, lakini malaika wako wapi?
huko juu
Wako juu. Sasa akida yetu ya Ahlusunnati wal Jamaa inasemaje kati ya mitume na malaika, nani bora?
na malaika
Tunaambiwa mitume ni bora kuliko malaika. Sasa miili iko wapi?
ardhi.
Miili ya mitume iko ardhini. Unaona eh? Kwa hiyo malaika pamoja na kuwa kwao mbinguni hawawashindi mitume wa Allah ambao wamezikwa ardhini. Kwa hiyo utukufu haujalishi kwamba uko wapi, utukufu utakuwepo wewe utakavyomcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii yote tunikumwepusha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akida yetu ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ya Maturidia na Al-Ashaira na baadhi ya fudhala katika Hanabila ni akida iliyokuwa sahihi ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumwepusha na sehemu na kumwepusha na zama na kuacha kumchanganya Mungu na viumbe. Mungu hawezi kuchanganyikana na viumbe bwana. Muumba anachanganyikaje? Anachanganyikana vipi na viumbe? Jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehma alimpeleka Mtume sallallahu alayhi wasallama katika safari ya Isra na Miraji kwa ajili ya kwenda kumuoneshea alama katika alama za Allah tabaraka wa taala, na aliyaona yaliyokuwa mengi. Aliyaona yaliyokuwa mengi ni makubwa na muda kuyaeleza unakuwa hautoshi. Kwa hiyo kikubwa turizike na aya hii na tuifanyieni kazi, na kama kutakuwa na maswali nadhani baada ya kidogo maswali yataruhusiwa kuulizwa ili tuweze kujibu pale ambapo tutakuwa na elimu nako kwa kujibu sehemu hiyo. Kwa hiyo nafasi hii nirudishe kwa ndugu yangu Amiri, Sheikh Amiri hapa ili aweze kuangalia ni kitu gani kinachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Shukran wa jazakallahu khaira. Tumejifunza mambo mengi sana alhamdulillah, na katika mafunzo tuliyopata kwamba nilikuwa najaribu kuyaorodhesha hapa, wapenzi watazamaji, kuna maswali mengi sana yanatumwa, lakini tutakuja kuyasoma mwishoni mwishoni. Na katika funzo kubwa ambalo tumepata ni funzo la kitauhidi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipelekwa juu. Huko juu alipopelekwa ndipo mahala alipotaka Mwenyezi Mungu mtume apelekwe kule na aangalie maajabu ya kule, kama vile ambavyo Musa alivyotaka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa aende katika mlima Turi Saina. Haina maana ya kwamba Mungu alienda pale katika mlima Turi Saina, bali Mungu anampeleka mtume wake pale anapotaka yeye na kote ni kwake. Hiyo nukta ya kwanza katika faida tuliyopata. Pili, Kuna faida nyingine imetolewa ambayo inahusiana na masala ya kitauhidi, ambayo hii mtu asipoangalia vizuri anaweza akakufuru. Yaani kuna watu wanaamini hii kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa kuangalia hii chini tuliyokuwa nayo na hii juu tuliyokuwa nayo, ambapo Mwenyezi Mungu anasema hakika ya ardhi na mbingu kana taratqan fafataknahuma, zilikuwa zimeshikana kisha tukaziinua. Kule kushikana kwake mbingu na ardhi na kuachiliwa ndo kulipatikana juu na chini. Sasa swali la kujiuliza, je, ni ipi maana ya juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba hii mbingu na ardhi? Kwa sababu juu imepatikana kwa kuumba mbingu na ardhi ndio ikapatikana juu. Je, kabla ya kuumbwa vitu hivi Mungu au Allah alikuwa anasifika na juu ipi? Utaona kwamba sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio sifa ya fauqiyatul makan alhisi, bali ni fauqiya ambayo kwamba ni ya makana ambayo ni ya almaanawiya. Yani ujuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaokusudiwa ni ujuu ambao kwamba ni wa daraja na sio ujuu wa sehemu na upande. Na ndo maana katika faida iliyoelezwa na ustazi wetu unaweza ukajiuliza, ma maana alfauqiyya walulu fi haqqi llahi ta'ala qabla an yakhluqa jiha fauqa, kabla hajaumba upande wa juu, ni ipi juu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mausufan alikuwa akisifika kwayo kabla ya hapo? Utajua kwamba sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ujuu wa daraja, yani alfauqiyya almaanawiya, na sio ujuu wa nini, wa sehemu inayopatikana kwa kuumbwa kitu fulani na kitu fulani. Na ndio maana akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kupelekwa Isra na Miraji, lengo lake sio kwenda kumuona Mungu sehemu anapokaa. Basi watu waelewe hivyo. Ndio maana walaisa almaqsudu bilmiraji usula rasuli sallallahu alaihi wasallama, si makusudio ya mtume kwenda miiraji kufikilia mtume ila makani yantahi wujudullahi taala ilai, si makusudio kabisa kabisa kwamba malengo ya kupelekwa mtume miiraji ni kwenda sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ndipo mwisho wake anapopatikana. Ai laisa almaqsudu bihi, si makusudio anna rasula, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam wasala ila makanin haithu yantahi llah, alifika sehemu ambayo kwamba Mungu anapopatikana na ndo makazi yake. Sasa ndugu yangu, mutahayizun fi, kwamba Mungu alipojikusanya sehemu hiyo, wayakfuru man itakada dhalika, na anakuwa kafiri atakayeitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anategemea viumbe wake na anaingia sehemu fulani katika viumbe vyake. Ndo maana mkiambiwa Allahu maujudun bila makani, Mwenyezi Mungu yuko bila ya sehemu, usianze wewe kuhoji, kwa sababu ukilazimikiana kusema Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika sehemu, sehemu ni katika viumbwa vilivyoumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwaje sasa Allah je, jiulize, kabla ya kuumba hiyo sehemu alikuwepo? Hii ni itikadi ya mujassima wanaosema Mungu yuko katika sehemu ya juu, wakimaanisha chini na juu. Na mujassima kina Imam Shafi na kina Abu Hanifa wote wanakubaliana mujassima ni kafir, ambapo wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anategemea viumbe vyake kwa kauli zao kudai kwamba yuko katika sehemu. Ndio maana aya zote zinasema Arrahmanu ala al-arshi istawa, zote wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, ni fauqia maanawia ambayo kwamba sio ujuu wa sehemu au jiha, ni ujuu wa daraja kama alivyosema Imamu Suyuti pia katika kitabu chake. Wapenzi watazamaji, hiyo ni moja katika nukta ambazo kwamba zinaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye hategemei, yani mtume tufahamu Alienda kuonyeshwa maajabu ya Allah, hakwenda kuonyeshwa kwamba makazi ya Allah. Na ndio maana utakuta ndugu zetu mawahabi wanatumia sana hadithi ya Jaria, ambapo hadithi hiyo Imamu Nawawi rahimahullahu taala akaitolea maelezo alipoulizwa aina Allah, kana sualan an ta'dhimiha lillahi, ni suali la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sahihi Muslim sharh al-Imam hadha an-Nawawi ad-Dimishqi ash-Shafi'i ambaye alikufa mwaka wa 677, anasema kuhusiana na hadithi aina Allah, qalat fi sama, qala man ana, qalat anta rasulullah, qala atiqha fa innaha mu'mina. Hadha alhadith min ahadithi sifat, hadithi ni katika hadithi ya sifa. Na wanasema kuna madhhabu mbili ambayo kwamba wanasema ni sual ambalo kwamba lilihusiana anil makanati la anil makani, linahusu daraja ya Mungu na si sehemu ya nani, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, kisa cha Isra wal Miraji utaona kwamba kuna mambo ya kimungu yameelezwa. Mfano tumeelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika pale Palestina aliambiwa awatangulie mitume wengine kufanyaje? Kuwaswalisha. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, aliambiwa awaswalishe pale kina nani na wakati wamezikwa ardhini? Kwamba ile ni ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe kichwa au akili yetu haiwezi kufanyaje? Kudiriki. Ndio maana ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa lailan ni sehemu tu katika sehemu za usiku na si usiku wote, lakini kisa chenyewe ukianza kuelezea unaweza ukatumia masaa hata siku mbili. Hii ni katika maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa katika Miiraji alifika sehemu na Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril akasema in taqaddamtu ikhtaraktu, mimi nikitangulia tu nitaungua. Baada ya kuambiwa vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akaenda. Alienda wapi sasa? Alienda sehemu aliyoandaliwa afikie na mazungumzo yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kufanyika pale, lakini yeye bila kaif, bila kujua kaifia gani ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyo Musa alayhi salatu wassalam alivyoenda katika mlima Turi Saina kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu Waislamu, tufahamu, tumeamua tuongelee masala haya kwa sababu mtu anaweza akaingia katika kufuru. Tufahamu kwamba Allah haiwezekani kuingia katika sehemu alizoziumba, na ndio maana ukiambiwa Allahu maujudun bila makan, maana yake ni kwamba Allah alikuwepo kabla ya kuumba chochote. Alikuwa vipi? Anajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alikuwepo kabla ya kuiumba sehemu, unaona ajabu gani kuambiwa Allah yuko bila sehemu? Ukilazimu kusema yuko na katika sehemu, maana yake inalazimu wewe Allah anategemea kile alichokiumba ambacho ni sehemu, ambayo ni itikadi ya Mayahudi na Manasara wanaosema Mungu wetu Baba aliye juu. Hii si itikadi ya Kiislamu ya Ahlusunna wal Jamaa, ni itikadi ya Mayahudi na Manasara ambao hao hata ndugu zetu hao Mawahabi wanaamini hivyo kwamba eti kwa ile dhahiri za aya za sifa zilizokuja ndo hakika yake. Ndo tofauti yetu na Mawahabi ni hapo. Yaani sisi tunaamini sifa iliyokuja dhahiri yake neno lile lina tafsiri yake katika Kiarabu, lakini si hakika yake kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna njia mbili, ima kuthibitishwa sifa zile pamoja na kumtakasa Allah na sifa za viumbe, au kufanya taawili ambayo ni ijmali, ambayo inakwenda kabisa kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyopita maimamu wetu Abul Hasan al-Ash'ari na
Abu Mansur.
Abu Mansur al-Maturidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi. Baada ya akida kuanza kuharibiwa, walifanya kazi kubwa sana kuitetea. Kwa leo, kwa siku ya leo, Basi tutakomea hapa na tutasoma maswali yaliyoulizwa ili huu muda uliobakia kiasi dakika kadhaa tufidie muda huu kwa ajili ya watazamaji pia washiriki katika hili, na pia tufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumeambiwa na shekhe wetu kwamba hakuna kiumbe bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna sehemu tukufu kama sehemu alipolazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashraful anbiya, ndo mbora wa mitume. Naam, tupate mapumziko kidogo kiasi dakika 2 hivi, halafu tutarudi kwa ajili ya kusoma maswali yaliyoulizwa insha Allah. Naam, karibuni sana wapenzi watazamaji, na hapa tunaingia katika maswali kiasi cha dakika 5, basi nadhani tutakuwa tumefikia mwisho. Tunaanza na swali la Bi Khadija Jafar, anasema niko Dodoma Emmaus, sijui ni ya kwanza au ya pili. Nataka unifundishe dua ya kupata uzu pamoja na dua za swala. Yaani huyu anataka kujua ni dua gani ambayo anaweza akaisoma wakati wa kuchukua udhu na wakati wa swala. Japo kuwa swali liko nje ya maudhui yetu ya Isra na Miraji, lakini nadhani ustazi wetu Ustazi Ansari atampa jibu inshallah kiasi cha dakika chache, kisha tutaendelea na maswali mengine insha Allah. Karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama kuhusu dua za kutawadha na dua za kuswalia, kwanza kabisa ndugu yetu tumwelekeze kwamba ni vyema na inapendeza zaidi akajiunga madarisi ili apate mafundisho yanayekidhi kiu yake aliyokuwa nayo.
Naam, naam.
Lakini katika redio tu hivi mtu akufundisha ukao ni mwenye kuelewa yote inakuwa ni ngumu, kwa sababu kipindi kinachukua muda mchache. Labda dua ya kutawadha ziko zimeongelewa na wanazuoni ni nyingi sana, unaona eh? Ila unaweza ukaanza na bismillahir rahmanir rahim, kisha baada ya bismillahir rahmanir rahim unapotaka sasa kuosha uso, kwa sababu ndio kiungo cha kwanza cha faradhu katika kutawadha, kuna kitu kinaitwa ania. Nia, ile nia ni qasdu shay muqtarinan bifili, kukusudia jambo na kukutanisha na kitendo chake. Kwa hiyo sasa ile nia ikutane na kitendo cha kuosha. Ile nia wanazuoni wametueleza, unaweza ukasema nawaitu fardha alwudhui lis-salah. Basi maneno haya yapite katika moyo, alafu kukutanisha na kitendo chako cha kuosha uso, basi mambo utaendeleza hivyo mpaka kuja kumaliza suala lako la nini, la kutawadha. Na dua za kuswalia ni nyingi. Dua za kuswalia ni nyingi. Miongoni mwa hizo kuna dua ya ufunguzi wa swala. Unaona, kwa hiyo ni nyingi. Kwa hiyo hatutaenda sana huko. Kwa hiyo ndugu yetu tumuelekeze aende madrasa ili akajifunze kwa urefu zaidi na vizuri zaidi.
Mwingine anasema nilienda msikitini nikawa nasikia kwamba shekhe anauliza, anaelezea kisa hichi, lakini akafikia akasema kwamba kuna sehemu alikuwa akifika Mtume na Jibrili alayhi salatu wassalam, kisha Mtume anaambiwa shuka uswali hapa, kisha akifika mbele tena anaambiwa shuka uswali hapa, kisha anauliza ni wapi hapa, anaambiwa. Sasa anauliza pale alipokuwa anashuka aswali, kwa nini asingeswali sehemu nyingine? Kwa nini alikuwa akiambiwa aswali pale? Kuna nini na siri yake nini?
Mashaallah.
Naam, karibu.
Naam, swali zuri sana. Maswali kama haya mashaallah ni maswali mazuri ambayo yanatufanya sisi kwanza tusikie faraja. Kwa nini? Kwa sababu ni swali linalozaa faida ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha sisi katika ile Israi na Miraj.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaambiwa ashuke na aswali sehemu fulani tofauti na sehemu zingine, ni kwamba kulikuwa na historia ya eneo lile aliloambiwa aswali. Mfano, kuna sehemu aliambiwa ashuke aswali. Aliposhuka akaswali, aliulizwa, atadri aina sallaita ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, je, unajua ni sehemu gani uliposwali ewe mtume wa Allah?
Qala sallallahu alayhi wasallam la adri, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam sijui. Qala Jibrilu alayhi salam linnabiyi sallallahu alayhi wasallam innaka sallaita fi makani yusamma bibaiti lahani haithu wulida fihi Isa bin Maryam Rasulullah. Akamwambia Jibrilu Mtume sallallahu alayhi wasallama, umeswali sehemu inayoitwa Baitulaham, mahala ambapo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam, ambaye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa unakuta sasa sehemu kama hii aliozaliwa nani? Amezaliwa Isa bin Maryam, ina maana ni sehemu yenye baraka. Kwa hiyo kuna historia pale.
Allah, naam,
Kwa hiyo mtume akashuka akaswali kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutabaruku na ile sehemu, na ni historia ya mtume wa Mungu amezaliwa pale.
kutabarruk.
Kwa hiyo hii ndio hekima yake na ndio vitu ambavyo tunajifunza, na ziko sehemu nyingi sana mtume ambazo alishuka na kuswali.
Naam, naam. Kwa hiyo tumepata faida ndugu zanguni kwamba kumbe mtume anaambiwa aswali pale. Halafu cha ajabu kwamba mtume alikuwa akipita yule buraku, yule mnyama aliyekuwa akipanda mtume anaitwa buraku. Sasa kumbe yule mnyama na alikuwa akipita katika sehemu ambazo kuna matukio ya mitume. Ni faida moja katika faida tulizopata. Lakini mwisho kabisa tuwashukuruni sana, maswali yako mengi, lakini tutaendeleza na mada hii mpaka mwezi huu uishe insha Allahu taala, na kuna dua itakuja kufundishwa hapa siku mtume anapokwenda huko juu. Kuna shetani alikuwa akimfukuza mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kumrembea na kutaka kumuua. Mtume akamshtakia kwa Jibril alayhi salatu wassalam, na mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma dua hiyo. Yule shetani ambaye ni mchawi wa kishetani, yani katika mashetani yule mkubwa wao, alivyokuwa mtume amesoma dua ile, basi yule alidondoka kifudifudi na akawa amekufa. Dua hiyo anasema ukiisoma dua hiyo kwa mtu mbaya anayefanya mabaya, basi ni hatari sana sana, na usifanye kwa yule mtu ambaye si mtu anayestahiki kama vitu hivyo. Lakini dua hiyo tutakuja kuifundisha kwa ajili ya watu kujikinga na mabalaa, kwa sababu mtume alivyoisoma tu dua hiyo, yule alidondoka kisha akafa yule shetani. Kwa ni dua hatari sana. Fuatilia vipindi vyetu, tutakuja kuifundisha insha Allahu taala. Mpaka hapa Ustazi, nikushukuru sana kwa kutupa faida mbalimbali, na tuambie tu watazamaji wetu tunawapenda sana, na maswali yenu yote tumeyaona, mengine tutaendeleza insha Allah katika Aljumaa ijayo. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khairal jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.